Kupoteza ni moja ya mchezo, lakini masikitiko makubwa katika dakika, nimestaajabu sana kuwa mpira kipindi cha pili umesha dakika 40 wakati taa bado zilikuwa zinawaka.
Leo hii katika viwanja vya Mauzdom kuna mchezo ambao unaendelea hapa nyuma yangu unakwenda kumshirikisha timu ya Miembeni dhidi ya timu Makadara, ambapo katika mchezo huu kuna mastaa mbalimbali akiwemo Ibrahim Bacca, Jusa na wengine wengi katika mchezo huu wa leo. Nia na madhumuni na mchezo huu wa leo unakwenda kwa jina la Burudani Dabi. Niweze kukwambia ya kwamba tu usikose kufuatilia mchezo huu mwanzo hadi tamati kupitia chaneli yako ya Leaders TV ili kuweza kupata uhondo wa mchezo huu.
Tumeweza kuona ushiriki wa vijana na tukaona makocha hapa wa timu mbalimbali wamefaidika kuona namna wachezaji walivyotandika kabumbu hapa, na bila shaka itakuwa kila kocha amejionea na amejichagulia tayari. Kwa hiyo kwa mechi ambayo imechezwa leo hapa, huenda ikaanza hodi hodi katika mechi hizi mbili katika timu zao zikaanza kupatikanwa, ili kila mmoja akajionea kwamba anajichukulia kile ambacho kilicho bora kwa upande wake. Na kwa mchezo wetu huu wa leo ambao umechezwa katika misingi ya ustaarabu sana, hakukuweko na mambo ya kuumizana, ilikuwa ni fair play, na tumeshuhudia hapa goli lililofungwa na vijana wetu wa Makadara ni goli safi, halina utata wala halina mjadala. Kwa hiyo na wenzetu wale wa Miembeni wamekubali goli lile bila matatizo aina yoyote, na leo hii sasa tumefika pahala tunamtangaza mshindi katika mechi yetu ya leo hii kwamba ni timu ya Makadara kwa kujinyakulia ng'ombe ambaye atakuwa ni zawadi kwa ajili ya timu ya ushindi katika siku ya leo.
Mchezo kiufupi ulikuwa mzuri, na mchezo huu ulikuwa wa hisani wa kuchangia watoto ambao wanaohitaji, watoto yatima. Kitu hichi kwanza tunapenda kuwashukuru wote waliochangia na waliohudhuria katika mchezo huu na kuja hapa uwanjani kulifanya hili jambo likamilike. Tunawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awazidishie pale ambapo wametoa ili kukamilisha jambo hili kwa utaratibu wote. Cha pili, tuna furaha pia Makadara, hili tamasha la pili. Tamasha la kwanza tumeandaa mchezo huu wa watoto yatima tukapoteza. Tamasha hili tukasema tuandae pia, lakini tupate kitu chochote ambacho tunapowapelekea watoto yatima tuwape na kitu cha ziada zaidi. Kwa maana hiyo, hii ni furaha yetu Makadara. Naamini kila mtu Makadara kafurahi na kila mtu aliohudhuria katika mchezo huu kafurahi, na naamini tutaendelea zaidi na zaidi tukiwa hai miaka inayofuata kwa jambo kama hili ambalo la kurejesha kwa jamii.
Mchezo kiujumla ulikuwepo mzuri kabisa na ulikuwa na fair play nzuri. Ni game ilikuwa ina burudani ndani yake. Kupoteza ni moja ya mchezo, lakini masikitiko makubwa katika dakika, nimestaajabu sana kuwa mpira kipindi cha pili umesha dakika 40 wakati taa bado zilikuwa zinawaka. Hicho kikweli kimenisikitisha kwa hali ya juu kubwa, lakini kwa upande wa mchezo timu zote mbili zilikuwa na fair play iliyokuwa kubwa kabisa. Anawaambia na wao wajitoe kwa sababu jamii imetuzunguka sisi. Kama hii mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa hisani kuwasaidia watoto yatima, na lazima tutambue yatima wa leo na wewe, hata sisi tuna vizazi vyetu, wanetu inakuwa ni mayatima wa kesho. Kwa hiyo pia tunahitaji msaada huu, na hii ni moja imejumuisha ni furaha na burudani katika jamii, tumerejesha fadhila.
Mchezo umetamatika, timu ya Makadara imeweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya timu ya Miembeni, na timu ya Makadara imeweza kuondoka na ng'ombe katika mchezo huu wa leo. Nikiripoti kutoka katika viwanja vya Mao Zedong, mimi ni Sport Lady wako Jamila Ubwa, Leaders TV, uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.